Na tangu usichana wake alikabidhiwa uganga na mama yake mzazi.
Toka akiwa msichana.
Tangu akiwa msichana. Anasema hiyo madhabahu ya kiganga alikuwa anaiongelesha kabisa.
Anasema nini?
Anaiongelesha kwamba nitibie hiki, niponye hiki.
Maroho alikuwa anaongea naye.
Ndiyo mtume. Anasema pia baada ya kuifahamu madhabahu hii, maana alikuwa anasumbuliwa na kiuno na mgongo. Mwaka jana ameifahamu, amekwisha pona, na watoto wake wakasema tupeleke vile vitu na madhabahu ya kiganga madhabahuni iteketezwe.
Iko wapi madhabahu ya kiganga?
Hiyo hapo mtume.
Iko ndani ya mfuko. Wewe ni nani yake?
Mimi mwanae
Amekuwa mganga miaka yote hiyo.
uganga kufanya ila
Alikuwa ameashikilia tu madudu.
alikuwa na viabudu tu,
Anafanyaje? Anafanyaje ibada?
anaviomba labda kama akiumwa anaviomba kwamba vimponye.
Anaongea navyo. Vinaongea.
Aviongei.
Yeye alikuwa anasikiliza na naye.
Sana alikuwa naabudu wafu.
Alikuwa anasikia sauti zao.
Hata asikii. Yeye anakuwa tu na imani kwamba anataka
Alikuwa anaongea navyo. Nani alimpa hivyo vitu?
mama yake mzazi.
Alikuwa mganga.
Yaani bibi yangu mimi.
Alikuwa mganga.
Sasa sijajua kama alikuwa mganga. Alisema hapana.
Alikuwa na mavitu tu ya kuabudu.
Anasema hivi, alivyokuwa ameolewa akachelewa kuzaa ndo akamkabidhi huo uganga ili
Alichelewa mama. Kwa kana yaomba kila siku.
akawa anayaomba.
Sasa alikuwa anaumwa nini ambacho Mungu amemponya?
Alikuwa anaumwa miguu, anaumwa kiuno, yani mwili mzima.
Sasa nini kimetokea?
Mwaka jana tulivyoifahamu madhabahu ya kwanza, Mtume naomba unisamehe, nilikuwa sikuamini.
Na ulikuwa uniamini?
Ndio.
Ha?
Naomba unisamehe.
Umesamehewa.
Amina. Kwa toka tulivyofahamu hii madhabahu ya Arise and Shine, akaanza kuwa na tunafuatilia, tunajiungamanisha. Basi naye tukakutana na ushuhuda ambao yeye mwenyewe alifurahi, tukaanza kuwa na tunafuatilia mpaka akafunguliwa.
Akafunguliwa.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Okay, tumalize hilo zoezi. Kuna mtu alikuwa mganga, tumalize.
Hawa hapa
Wameleta vitu vya uganga. Wewe ulikuwa mganga kwa miaka mingapi? Ha?
Mwaka mmoja na nusu.
Ulipata wapi uganga?
Nilikuwa naumwa na mkono ulikuwa unatikisika eneo hili.
Ulipata wapi uganga?
Ikabidi niende kwa mganga, ndio akaniambia wewe mizimu ya mama yako ndio inakufuatilia, inatakiwa ukabidhiwe uganga.
Ukapewa. Sasa kwa nini hutaki?
Si utaki, nimeumwa sana miguu, nimekuja kuponea hapa hapa.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Okay.
Mtume, hawa hapa pia wote walikuwa waganga.
Wote walikuwa waganga.
Huyu alikuwa mganga kwa muda wa miaka 5, alipewa na babu yake.
Na huyu?
Huyu alikuwa mganga kwa muda wa miaka 7, lakini kaka hapa alikuwa mganga kwa muda wa miaka 10, na anasema katika uganga wake mke alitoroka, lakini pia vitu vyake vingi vilipotea. Baada ya kuifahamu madhabahu Inuka Uangaze, viwanja vyake ambavyo vilipotea vimerudi na mke wake amerudi.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Huyu hapa alikuwa na goita kwa muda wa miaka 5, miaka 2, lakini pia hakuweza kujitibu na uganga wake. Baada ya kuifahamu madhabahu Inuka Uangaze, goita imeisha kama unavyoweza kuona hapa kuna alama tu. Lakini huyu hapa miguu ilikuwa imevimba kabisa.
Wewe mwenye goita ilikuwa wapi?
Ilikuwa hapa baba, palivimba ndani ya miaka 2.
Kwa muda gani? Ilikuwa imevimba.
Palikuwa pamevimba, nilihangaika waganga karibu 10 na ngapi sikupona.
Na wewe mwenyewe ukujitibu?
Ndiyo baba, sikuanza kupona. Kwa hiyo kuna dada mmoja aliniambia nenda kwa Mwamposa utapona. Kwa hiyo nikafuatilia, nashukuru Mungu pakapotea.
Pamepona.
Lakini yule mganga ananiambia kwa sababu nimeacha vitu vya kiganga, basi bado ananifuatilia na ananiambia atanikomesha kwa sababu nimeamua kuacha uganga wake.
Atakukomesha. Sasa nani atakoma kati ya wewe na yeye?
Nimeamua kuacha uganga. Mume wangu akaniambia nenda chukua.
Nimekuuliza swali. Nani atakoma kati ya wewe na yeye?
Atakoma yeye.
Basi. Njoo hapa.
Apostle, mama alikuwa mganga kwa miaka 7 hapa. Na alipewa uganga na bibi yake pamoja na mkuki alioshika hapa. Anasema baada tu ya kupata huo uganga, baadaye akapata ulemavu. Hapa alipo ameshikiliwa, hawezi kutembea mwenyewe mpaka ashikiliwe.
Alipopata uganga akawa kilema.
Ndiyo mtume.
Sasa kwa nini amekuja hapa?
Anataka kupona na aache uganga.
Haraka haraka haraka. Tunaanza nao walikuwa waganga. Uganga mwisho. Uganga.
Kwa jina, naomba mafuta. Weka vitu hapo. Kwa jina la Yesu Kristo naachilia upako. Inueni mikono juu. Sema ninakataa uganga na maagano yake. Ninavunja madhabahu za giza. Uganga umeharibiwa na nakataa mikataba yao kwa jina la Yesu.
Uganga umeharibiwa. Ninakataa na mkataba yao kwa jina la Yesu.
Jesus name. Watu inua mikono, sema fire. Ongeza.
Fire.
Ongeza sauti.
Fire.
Kwa jina Thank you Jesus.
la Yesu.
Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kila uchawi umeharibiwa in Jesus name. In Jesus name. Acha maisha yake. Ninafuta ishara za uganga na maagano ya uganga. Loose.